Nakusalimu kwa jina la Bwana. Ndiyo, mtu wa Mungu, Mungu anakupenda kweli kweli. Tunatakiwa kufanya kazi ya kuhubiri Injili ya kweli ya Yesu Kristo ili Mungu awalete watu wake kwa mwanaye Yesu Kristo. Ukienda kusoma kitabu cha Yohana 6 mstari wa 65, maandiko anasema, akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Ni maneno ya Yesu kwamba hakuna mtu anayeweza kwenda kwa Yesu isipokuwa Mungu ametaka. Kwa hiyo ni neema ya Mungu kweli kweli. Na ukienda kusoma kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6, maandiko yanasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo hakuna njia nyingine ya kufika kwa Mungu ila ni njia moja tu ya kweli na uzima, ambayo hiyo njia ipo kwa Yesu Kristo peke yake, na ni ya kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatizwa kama alivyotuonyesha kwa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Ni Mungu mwenyewe anatuonyesha njia ili hiyo njia tuweze kumfikia Mungu, kwamba hiyo njia ipo kwa mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anataka hivyo vitu vyote mtu awapate. Kwa hiyo fanya kazi ya kuhubiri Injili ya kweli kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Pia tamani sana kufundishwa na Roho Mtakatifu, na pia tamani akutumie kama atakavyo Roho Mtakatifu kwa kuhubiri neno la Mungu ili upate kumpendeza Mungu, Mungu wa kweli katika Yesu Kristo. Yesu naye ataonekana katika maisha yako na uwe na ushuhuda wa Mungu mbele zake. Sasa kuna kitu cha kufanya kabla hujaingia katika hali hiyo, ni kuongoza sala ambayo kama hujampokea Yesu basi ifuate ili upate kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sema Bwana Yesu, nipo mbele zako mimi. Hapo utataja jina lako, naomba unisamehe dhambi zangu zote, makosa yangu yote, uovu wangu wote, na kuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa maana wewe ndiwe njia pekee ya kuurithi ufalme wa Mungu. Na Roho Mtakatifu aniongoza siku zote kutenda yampendezayo Mungu. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umesikia na unatenda. Amen. Kwa sala hiyo, mtu wa Mungu, basi utakuwa umekaribishwa kwenye ufalme wa Mungu, napo Roho Mtakatifu atakuwa anakutumia siku zote katika kumpendeza Mungu. Mungu akubariki sana na kutakia uwe na siku njema, na ulinzi wa Mungu